Ambalo kanisa hili lilikosa ni upendo wa kwanza. Hapa anazungumzia kwamba ninyi mmekuwa wa bidii, nimetembea pamoja nanyi, nimeshuhudia yale ambayo yamefanyika maishani mwenu, katika maisha ya kila siku. Ninyi mmekuwa watu wa bidii, ninyi ambao mmekuwa watu wanaojua maandiko, ninyi mmejua watu mmepewa hekima ya kutambua wale ambao ni walimu wa ukweli, wale manabii wanaojiita manabii na ni kweli ni manabii. Ninyi heko kwa jambo hili, lakini kuna jambo moja limekosa miongoni mwenu, na ndio waambiwa upendo ule wa kwanza. Mahali ambapo upendo unastahili kuonekana ni kanisani, kwa sababu huu upendo, the agape kind of love, hii ndiyo ambayo yaonyesha sisi tumependwa na Mungu. Kwa hiyo sisi twafaa, we must love one another. Hapa wanaambiwa upendo ule uliokuwa wa kwanza. Kumbuka kanisa la kwanza, jambo lilipotokea miongoni mwao walishirikiana na kuona lile jambo limetoweka miongoni mwao, walijituma kwa mili na mawazo na mafundisho na fedha zao na mali yao na wakati wao, ili waone mmoja wao ambao ni kiungo chao amekuwa sawa pamoja na kila mmoja wao. Lakini hapa wanaambiwa kama vile nilivyowajua, kama vile ninavyowajua leo hii, upendo ule wa kwanza kidogo umeanguka kutoka pale. Na hapa wanashauriwa Wakristo hawa kwamba upendo wa kwanza uliwaacha kitambo. Kwa hiyo hapa anazungumzia kuhusu vile ambavyo kanisa imekuwa na mazoea ya kuendelea kuishi katika maisha ya kila siku. Jambo likitokea miongoni mwao wanashirikiana. Hapo mwanzo na wao Wakristo wakawa kielelezo, a good example to other faith. Wao wakawa kielelezo kwamba Wakristo wanakuja pamoja, wanamega mkate pamoja, wanashirikiana mambo yao, wanafanya kwa pamoja katika hali ya kushirikiana. Lakini hapa tuambiwa walifika mahali ambapo upendo uliwaacha polepole, na wao wangali wanauimba kwamba wana upendo, lakini upendo ulitoweka kitambo, upendo haumo tena pamoja nao. Na hapa tukaambiwa ama wakaulizwa kwamba najua mnafuata na mnashikilia imani, najua mnajua kutambua wale ambao wanajiita wa ukweli na sio, lakini upendo haumo ndani yenu mara tena. Hapa tukaulizwa swali, je, leo kanisa liko namna gani? Je, kanisa ambalo lilijulikana kwa upendo, kanisa ambalo lilijulikana kwa kushirikiana, je, leo hii kanisa ambalo nashiriki mambo haya yanaonekana kutoweka? Kwa hiyo mambo mawili ambao anashauriwa. Jambo la kwanza, nenda ugiena kamucemanio wendo uria wari wa mbere waũteithĩire kũ, ulitupa wapi? Na ukijua enda pale uanze uendelee kama ulivyokuwa ukienda hapo mbeleni, na kama hutafanya hivyo, hapa anaambiwa naja na nitakuja. The church is being warned, if They do not repent, the light of their witness will be doomed. Msiporejesha ule upendo uliokuwekwa huko mbele, naja na nitaondoa mwangaza wako ambao uliweza kufikia mataifa, utaondoka nawe utabaki bure. Mwisho akimalizia akapewa ahadi. Ahadi amepewa ni tatu. Ahadi ambao Kristo amepeana katika mstari wa 7, nikimalizia anazungumzia kuhusu na ukisikia na ukubaliane na mimi na ukaondoka ukatafute ule upendo wa kwanza, jambo ambalo nitalifanya. He did promise whoever who listen and obey. Akasema mimi nitakupa ukule kutoka kwa mti wa matunda uzima wa milele. In the book of Genesis chapter number 3 verse 22, hapa anazungumzia kwamba kama ilivyokuwa pale Edeni, nitakupa ruhusa ya kukula matunda yale ambayo ni ya uzima wa milele kama ilivyokuwa mwanzo. Jambo pili, kwa wale ambao that is the book of Genesis chapter 2, hapa anazungumzia akisema those who eat from it will never die. Genesis ya chapter number 3:22, hapa anasema na wale ambao watamsikiza wakubaliane na yeye, atawapa ruhusa ya kukula matunda, na wakishakula matunda hayo hawatakufa tena. Finally, number 3, hii tusichukue kana kwamba imepeanwa kwa Wakristo fulani. Hii imepeanwa kwa wale Wakristo wote ambao wamemkubalia, wale wote ambao wametajwa na wakajiona katika hali hii ambao ni ya kuondokea upendo ule wa kwanza na wakarejea, na Mungu akasema, na waahidi mkifanya hivyo nitawapatia kibali mara tena cha kula matunda ya mti wa uzima. Na si hivyo tu, na wale watakayokubali tawapa kula matunda katika mti wa uzima na kifo hakitawapata tena. Namba ya mwisho akasema kwamba na si for specific Christians, it's all Christians who are obedient to what I have said. Ni barua ya aina gani ambayo leo hii imeandikwa ambao tutaisoma kuhusu? Ni barua ya aina gani ambayo huyu anayesema anakufahamu ataenda kuandika? Ataandika barua ya kukupongeza, barua ya kukukosoa, barua that Christ was proud of, but they mess with the love. Waliangukia mikono ya kusahau, na waliposahau walijikuta kwamba upendo wa kwanza haumo tena. Wao wanafikiria wangali katika upendo wa kwanza, lakini upendo wa kwanza umewatoka. Mwangu ukifunguliwa itakuwa kama vile anakuambia. Sehemu kubwa itachukua recommendation ama rebuke. Hata usiulize, jiulize wewe mwenyewe, barua yako, barua yangu, sehemu kubwa itakuwa ni ya kunipongeza ama ni ya kunirebuke.
Lakini tunakushukuru mara tena Mtakatifu Mungu kwa sababu ya kuzungumza na mioyo yetu. Kwa unyenyekevu mwingi tumejifahamu kulingana na vile ambavyo umetembea, kwa sababu unasema unatufahamu kila mmoja wetu. Mioyo yetu kwa njia ya ukunjufu twaja kwa njia ya kutubu. Umetupata na kutuambia kwamba upendo ule ulikuwa wa kwanza haumo tena miongoni mwetu, na ndio umekatuambia tufikirie na kutafakari neno hili likapata nafasi katika mioyo yetu. Zungumza nasi kabla ya barua zetu kufunguliwa na kabla ya barua zetu kusomwa. Tusaidie kusoma mioyo yetu na uturekebishe kwa sababu ya upendo mwingi ulio nao kwetu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni, tuketi.